Do not tell your kuzo anything that happened. Alafu nakuwekea kitu and I hope unijudge. I was so horny. Na hatuja fuck for long with your cousin. But hizo ni marriage issues, huwezi elewa.
Wait, tabu.
Jamaa akasema mimi si mtoto, I can do such a thing. Alafu thanks for the hospitality, tukifunga I will come at sawa. Delete all those messages please.
Ah.
Sawa. And so we have fun. Saseni, niaje mzee? Mmesubscribe?
Nini?
Hamna habari? Habari. Kala hamna habari surely. Hamjaona hizi sura ama they look strange ama far from familiar.
Ai,
Wait. But I guess nimekuwa ni si, naonanga mkishoot nikipita hapa like
Na shooting hapa daily surely. Na imagine saa hizi tunaenda kurepresent wa Kenya, nyinyi ndio tunaenda kuwa represent na mtujui.
ni nini?
Sasa imagine wa Nigeria wakituona.
Ah, chocha bana.
Unajua sa shida ni watu ni wengi.
Okay, we have a competition ya ukweli, si uongo.
Mm.
We have a competition on 5th of December, Johannesburg, ya young content creators in Africa.
Hmm.
Na hiyo mchuano imebeba who is who in Africa. Kumbuka watu wa Nigeria, kumbuka watu wa Ghana wametushinda hata na numbers.
Mhm.
Lakini hiyo si issue. Issue ni aibu sana, sijulikani hadi kwa bedroom yetu. Najua ingekuwa tunajulikana sasa, sitaki niende huko kwa social media mwanze kunichomea ati huyo jamaa si hatujamuona.
Yeah. Yeah. Mhm.
Hapo ni ukweli.
Kwani amuangaliange TikTok bana?
Ai, lakini sasa tunakonga TikTok lakini sijai kuona eh.
Lakini sasa shida watu ni wengi. Mm.
Tako wengi.
Mm.
Si unajua si politicians ni wengi, lakini si unajua Babu Owino.
Politician pia ni wengi kwa kawaida. Eh, Bwino tunamjua.
Hapa sisi tuko wengi, lakini kuna wale wenye lazima mjue sure.
Ah,
Mm.
uko serious ama unatupima?
The only flavor in the city. Ukiangalia ni hata mnafaa mkuwa abducted kama mnijui surely. Hey, hamjui hadi jirani bana. Ai, ai. Mami wewe unaona tu ukipita, mbona usemange ati hata ujue tunafanya nini, useme hata
Sasa najua huwezi ingililia vitu zenye hujui.
unaingilia tu vile mimi siwajui na nimewaingililia tu mnisupport channel.
At least pia
Ah,
Bora unaona hata subscribe si wachache hivyo.
tukujue. Eh, naona
okay.
Na mchuano na huku ni kazi kila siku.
unafanya kazi. Mm.
Sasa unaona vile ni heartbreaking, majirani hawanijui.
Yeah.
Eh.
Najulikana Mombasa, Tanzania,
Mm.
Sawa, nita subscribe.
hadi Ethiopia, hadi watu
Mm.
Ati inaitwa Kumi.
wa Sudan wananitambua, lakini Comrades Flavor, the only flavor in the city,
Mtu
Eh.
the rest are spices. So mmekuwa mkijua spices, welcome to the real flavor.
Okay.
Na nataka flavor moja.
eh.
Actually ndio maana nimewasimamisha, ndio niwaambie another thing. One, nimewasimamisha, sifurahii sana kama masimu zenu sijaona zimebonyeza hapa.
Oh.
One, two subscribers, hiyo ni achievement.
At least hata upate
Hey, nipate unga bana.
So to support local talent.
unga si kulia.
Kwanza hii ni international talent beyond local talent.
Mhm.
Umesema inaitwa nani? Subscribe.
Comrades Flavor,
Com com
the only flavor in the city. The rest are spices.
Mm.
Hata hiyo jina mtasikia, the sexiest name in 254 surely.
Ah, nisha subscribe.
Naona mjajua vitu mingi sana.
Ah, subscribe.
Asante. Then unafinya hii bell tu. Ah, asante.
Hii yangu ni iko sawa.
Asante, iko sawa. Then finye hii na hii, then hapo.
Sawa.
Then mimi nataka kuambia tu kitu moja juu pia hatuwezi itwa flavor na niwache bila flavor.
Sikio hivyo iko sawa. Mm. Eh.
Tusonge
Songa kidogo na
Eh.
tu hivi kiasi.
gari.
Nimepatiwa role hapa na one of my sponsors wenyewe nikienda, unajua hata hiyo competition tunaenda, we must have sponsors.
Eh. Eh.
Huwezi kuwa ati tunaenda tu bwa. Wametuambia ati leo tusimame hapa. Tumeanza na Thika Road tukaenda huko, so tuko hapa. Wametuambia, "Steve, if you can find this one couple," actually wamesema three couples, so hii ni set moja.
Mm.
So far nimefind one, sijapata two, so I'm likely ku close late sana nikitafuta. Wakaniambia if you find these couples, one who love movies, IMAX, Two Rivers 3D, who love movies and KFC, kesho wapelekwe na ikuji hivyo peke yake. Na mwingine akasema naongezea ka 10K ya kuwa motivate waendeleze nao upenzi wao.
Don't know if you're that couple, but lazima niwaambie ndio isikae ati I'm biased.
Mm.
Eh.
You sitaki kusimamisha tu watu najua. Of course I know couples, but nataka random, wameniambia random and they are watching all over how I'm conducting na kila kitu. If it is fair and square. Are you that couple? Kama hata nyinyi si couple, maybe I've been addressing siblings na si
Sasa utajuaje sasa mimi ni sister yake sasa?
Hebu angalia mrembo venyewe. Huyu ni kisafi.
pole. Ah, kuna walking style, kuna walking style ya couples.
Huyu ni bibi bana. Mm?
Hata niliona hata design how is happy close to you.
Huyu ni bibi. Mm?
Kwani
Kuna
Ah, huyu ni bibi.
wanatembeanga aje?
sisters na brothers hata watembei. Nasikia we tangulia, tutapatana.
Hapana. Mm?
So are you that couple? Are you willing to risk? Are you willing to participate? It's a small challenge by the way. Amesema challenge wenye wamejiamini.
Mm.
It's like a small challenge. Na si mbaya sana.
Nakoshwa sija.
Now what is the worst that can happen? Haupigwi ukifail.
Mm.
Ukiscore pia it's a win-win situation.
Kwanza tuambie ni challenge gani?
Ehe, najua sasa tunaweza kuwa tunafanya vitu hatu unajua, yeah.
Hatujui, lazima tuelezee kidogo.
Alafu hii mvua mbona haiwatagi?
Mm? Lazima utuelezee kidogo.
Kwanza hebu niangalie kabla niwaelezee. Hii mvua, hii mvua. Okay, challenge ni simple.
Mm.
One, acha no, do you have a kid kwanza or kids?
Sasa si unajua
Sita, tunataka kuangalia kama mna fit kwa hiyo challenge.
Eh.
lakini
Wamesema mkiwa na mtoto the better,
Mm. Mm. Ukiona watoto bado ni better.
the best.
Mm.
Ukiwa na watoto ni the best.
sasa kama una
Mm.
Steak iko kama una ni kidogo tu, unaweza kula tu chipo na smoky hapo na to call it a day, useme hata ni better than nothing.
Mm.
So mko kaliba gani?
Ah,
Kids, a kid, no kid.
mm. Asi tumebarikiwa na kijana tu mmoja peke yake.
Ah, si juu nimesema hivyo, hebu mtoto nione picha.
Mm.
Unajua sasa juu nimesema hivyo sasa mnaekea
Mm. Ai, mtoto unajua mimi kama mzee ona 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 mtoto.
kama sikai hatukai wazazi.
Mm?
boy child.
Mm.
Yeah.
Eh?
Ni wake kweli. Ni wa,
Mimi angalia angalia mapua, angalia mapua.
bro, these people,
Angalia mapua. Spare pia iko sabi. Ukiwa na
Wewe
these people
eh?
ni
achana nao.
Ah, ah, angalia mapua.
nini mambo mingi? Si nimeonyeshwa picha
Nimeuliza
Macho na mapua.
hakika.
nimeuliza tu mama ni wake.
Mm?
Sema tu kweli.
Eh, ni wake.
Macho na mapua sinaonyesha kuambia.
I tell him the truth.
Mm.
Unaona vile anacheka na shangaa ati this man if he knew, if only he knew
Mm? Mm.
Wewe ni wake.
ni wake.
Mm.
Hata nikileta DNA kwa sababu.
Ai, si ulete. Hata ukitaka tuende hosi badha kuna
Unajua hii box ni ya WHO hapa. Imetubebea DNA, digital DNA inatoa instant result.
Mm. Huyo ni wangu hata ukiangalia tu naturally. Mm? Angalia wewe. Mm? Alafu angalia yangu ndio ni mingi.
Labda alicheat na lights. Huwezi jua.
mimi hata sipendi.
Lakini I hope ni wake.
Eh, ni wake.
You good to him. Unajua this month we were dedicating it for girl child.
Yeah.
So I don't want to talk more about boy child because in a end leo and you were to pick a day. It was a girlfriend's month. You were to pick a day within 31 days, peleke mama out. I don't want to ask her that question because I believe hukumpeleka out, but anyway, yote tisa ndio maana tumekutana and we will cover na hii yenye hawa wazito wanatoa kwa hii challenge.
Mm.
Challenge is this simple. Told me he needs genuine couple. It is very easy to lie, especially random living, but hatujui how genuine you are to one another. Saa zingine watu ukiangalia simu unapata mtu ako very flat. Is flirting cheating? Yes.
Yeah.
Mm.
PTE.
Unapata you think you are the only one, kumbe you are number three or number four. Sasa akatuangalia kama unaweza wenye wanaweza kubali waangalie simu zao. So unaonanga hizi channels zinaangalianga masimu zile
Mm.
Hizo tunaonanga eh.
matest, si mmezionanga?
Yeah, yeah.
Eh.
Amesema nifanyie tu couple moja tu, moja tu wakiweza piga simu tumalize facilitation na movies hata ni mbili, unaweza choose ingine leo tonight na hii weather kwanza movies wow.
Mm. Mm.
Idi tu ukiwa tu na ka popcorn yako na kuku yako hapo ka KFC unakula, na kesho pia bado transport to and fro catered for, si kwa matatu pia walikuwa Uber inawachukua inawapeleka and many other things, other activities.
Mhm.
Sasa si nyinyi ndio mnajua simu zenu.
Eh, mi niko
Sema kuna mazuri gani? KFC movie.
Two from KFC.
Mm.
KFC unakula to the fullest, unaona ile bucket,
Mm.
yeah.
then move 3D hadi glasses wamesimamia sawa, au ununui hizo glasses za 3D na ikawa unaenda nao hadi home
Mm. So like unafaa uangalie kama uh-huh.
na 10K hii inatoka tu US, cha hiyo ni cash. So hiyo 10K reason, hiyo 10K iko tu ipo separate, you can choose what you do. Unajua unaweza enda pahali kitu ikufurahishe na hukuji saa hiyo unajipanga nayo vizuri eh.
Panga vizuri.
Mami akikwambia nataka hii unaweza Unaweza sema labda KFC mbambe anataka aongezee mzinga, unamchoma kaka mzinga anaiteremsha nayo, lakini hizo ni ama
Mchomolea kidogo. Mm. Mm. Mm.
Yeah.
kawaini, unajua everyone knows how wana ignite mood zao.
Mm. Kila mtu ako na starehe yake.
Yeah.
So hiyo ni ya kushughulikia story eh.
Story yetu.
Hii hata mkipatia ufai kusave hiyo, una spend on mama
Mm. Ah, hiyo ni lazima.
Hebu mwambie.
kata si of Lakini sasa ni simu tu, simu.
Hiyo ni lazima. Mm. Mm.
Hebu muulize, mnajuana zaidi,
Sasa like, sasa mi najua mi si cheat,
ha?
Eh,
so hakuna kitu ya kuogopa.
Na ifanya mbele ya kamera because it has to be witnessed. Are you shy?
pia mimi niko sawa. Mm.
Ah, uko shy. Are you shy? Ah, uko shy.
Ah,
Angalieni the goal, msiangalie shyness sahi.
mm.
The goal isiwa block hapo mbele ndo muhimu.
Tuangalie hapo hapo mbele. Mm. Mm.
What is the worst that can happen? Ukiangalia simu, si hakuna.
Hakuna sasa si,
Eh,
What is the worst that can happen?
I believe in myself.
mm.
Unless uliflirt na msichana mwingine, lakini
Hapana. Mi
Labda.
ukipata aliflirt, kama ulipata
lazima mimi niko loyal kwa bibi yangu.
Unajua siku hizi unapata hata ako na baby mamas, mambo ni mingi.
Mm.
Huko.
Ah, hiyo mambo.
That's a very good question. Uko na heri useme tu mapema.
Haya, hapana.
Mami atanuna tu 2 days, lakini atazoea, si ndio?
Hiyo mambo ilikuwa ya kitambo, lakini venye nilipata mm.
Acha msinyeshe, acha msinyeshe. Kujeni tu hapa. Mbona ni waache? Hata msiseme oh, ambieni watu hata wa subscribe. Shika mic, ongea na watu. Comrades Flavor, the only flavor in the city.
Mm.
Mkubwa, kuja hii side. Ndio nikiwa separate.
Lazima nikae karibu na mali yangu, ama nataka ni eh.
Saizi nawachambua separate independently without any conflict of interest.
Mm. Mm.
Saizi unaweza confuse mama delete.
Mm.
Talk to fans, waambie wa subscribe. Road to 1 million subscribers by December. Na tuende competition Johannesburg.
Yeah.
We go to Nyako, hiyo kitu tulete hope.
No.
Tuogopi wa Nigeria, kwani wao ni kina nani?
Mm.
Hata watu wa Ghana tuogope eh? Baby girl akae kwa mlima. Wanasema you are very tall. So to balance your height tukuje kwa mlima.
Hapa kuja side ingine.
Eh.
Nikuja wapi?
Eh, kuja side ingine.
Si unajua wewe ndo mrefu sana. Ukikuja hapa tu. Kuja na mbele kidogo.
So guys, ningetaka kuwa plead mwende YouTube, you subscribe to Comrades Flavor, the only flavor in the city.
The only flavor in the city. Ah, no, series, series.
Oh, see?
Siri, yani city.
See, oh, Siri.
City ni unajua city ni hizi local kama Eldoret, hizo ndo city.
Hii ni gani tena?
Ile si
Unaona city ni Nairobi, Johannesburg, Cape Town.
Oh, okay. So
Unaona the difference.
the only mm-hmm.
And the only flavor in the city.
Oh, the only flavor in the city.
The rest are spices.
Wako the
Hivyo ndo
rest are spices. Wako almost kufika 1 million. So kindly guys, make sure you do that by December ndio aende competition Johannesburg atu represent kama wa Kenya au sio? Yeah.
hivyo na siwezi waangusha, ama mnaona ninaenda kuanguka?
hawezi kuanguka.
Maoga watanitisha kweli, mimi kuvuruga huko sija.
Huyu kijana anaweza sema msubscribe kwa YouTube channel, na pia yeye naona ni kama huyu kijana ni kama atachukua hiyo kitu.
Ama mimi ni mrefu sana sasa nikae hivi ndio ufurahie na
Mm. Tunamwish well na tunajua ndiye atakonka.
Nimeambia mimi mrefu sana, simama basi hapo, mimi nikae hapo.
Mm. Msari,
Hivi ndio unafurahia? Najua kwetu vitu tunakula.
mm.
Kwanza mi am the shortest kwa our village.
You're the shortest.
I'm the shortest.
Mm.
Very short. Actually wananichekanga sana, wanashangaa mimi kama ni wow,
Kwani
Mm.
hata wana doubt. But yote tisa kumi ni nimesema mko ready.
Si tuko ready kama mbaya mbaya.
Mchuano kama mbaya mbaya, kama iliandikwa na vitabu, leo ndi ile siku achikwe.
Mm.
Any last words you want to tell your wife in case?
Ami hata tukimwambia kama anajua hayuko sawa aseme, kwa sababu mi niko ready.
Mm. Wow.
Yeye sasa sijui amejipanga aje.
Any last words? Unaonanga saa zile mtu anaenda theater na doctors are not sure if you'll make it.
Mm.
Now this is the moment because mnataka kuingia theater. Any last word in case you don't make it?
mi najua nita make it because I really love this man, like to be honest.
Wow.
So yeah, me I'm ready.
You are in this together. And I also pray for you guys. The mchuano is very tough. Actually, if I was you, ningesema no.
Mm.
But we are focusing on things ahead. Mimi furaha yenu yangu ni mkiachana. It's not personal.
Ah, ah, hatuwezi achana,
It's just job. The
Hiyo ndio
hatuwezi achana,
same way.
furaha yako.
hatuwezi achana.
Unaona the same way kwa mochari,
Na
Mm.
jamaa anafurahia tu watu wakikufa.
oh,
Hapana.
daktari
Si analipa school fees.
Mm.
Hata daktari saa kila mtu msipokuwa wagonjwa na kuna watoto.
anafurahia. Mm-hmm.
Do you guys even consider these people are families?
Mm.
Huyu mtu wa mochari msipokufa unataka apate pesa wapi?
Lakini naona lazima pia akule.
So hata mimi Nikinotice umekuliwa bwana ama unakuliwa bibi, ni furaha yangu tu.
Mm. Mm. Mm.
Though nitajifanya na wahurumia, but sizi wahurumia.
Pia unapata mm.
But it's not personal, ni job tu.
Mm.
Hata mimi niko na watu, so mni consider tu. Nianze na simu ya nani? Gani iko mbali na ukweli?
Sijui uanze na unajua unasemaga ladies first ama unaona utaanza na mm.
Ushasema ladies first. Wanasema msichana mrembo, kukuwa na msichana mrembo ni kama kupanda miwa katikati ya shule, ndugu yangu.
Mm. Mm. Mm.
Si wewe peke yako unaiona kama mkulima, wanafunzi wakiwa njaa papo hapo.
Lakini unasemaga eh, unasema kila kitu mzuri iko na mwenyewe. Mm.
Na mwenyewe si lazima kuwe mmoja, wanaweza kuwa na wenyewe.
Hapana, mwenyewe ni mmoja.
Yeah.
Mm.
Ukiwa na mrembo hivi utasave, utajenga nyumbani kweli?
Ai, nitajenga vizuri sana.
Lazima niulize wanaume, kwa wewe kuna wasichana wamewakula hadi school fees hadi kila kitu, utajenga
Mm. Ah, nitajenga tu, kila kitu ni polepole.
miti, utasave?
Eh? Nitasave vizuri sana. As long as
Unamsupportingi kweli ama ni ku
Eh, tebu muulize hata just ask him.
as long as as long as tumetoka mahali.
Unajua tunaambiwangwa you can know a happy man. Venye tu hata anaongea about his woman.
Well, from the look of things this guy is not very happy.
Mm. Mi niko very happy, very happy. Angalia, angalia.
Shika simu sasa ni analyze him.
Mm.
We want to see the happiness him. Unakatiwa na watu wengi. Sure, Range Rover ikikuja kama yuko utasema uko single.
Eh.
We all know the truth. Yeah.
Tumetoka mbali. Mm.
We,
Oh, nilidanganywa.
Ah, ah.
but for real, I'm loyal.
Nilikongewa ndugu yangu. Nilidanganywa hivyo. Fear whip. Ni wewe tu till death do us apart. Nimekongewa watatu so far, so acha nitulie. Nibaki tu kwa hii kazi.
Unajua inalingana ni akina nani unaendea.
Sasa unaweza kuta kulikuwa na shida mahali.
Eh, ama inalingana ni nani unaendea.
Either wewe ama wao.
Mm.
So wako na excuses mingi, wao ndio wana postpone to things. Mwingine anasema I'm not good in bed, mwingine anasema I don't have money.
Mm-mm.
Sasa iwezi kuwa tu mimi mtu mmoja niko na shida za wanaume wote.
Mm.
Sema ikai, acha nifanye kazi yangu.
Mm.
Mwingine akaniambia you are too good, don't worry, you'll find another lady will love you.
Ah,
Wanakuachangi na very smooth way,
mm.
Na sasa najua, wacha nikwambie,
you are too good. So sijui wanataka mtu bado, ukiwa bado tena ni shida.
Mm. Mm.
ukikuta wewe ndo unawaacha.
Ambi hata mimi natamaningi niachange mtu, sijui wanajua mbele yangu.
Mm. Wanakuerevuka.
Hey, gari inauma na. Sasa nilikuwa nimenona lakini unaona na konda konda.
Lakini vumilia, hii ni hali ya kawaida.
Ah, sasa mimi nikawa binguni, hata niliambiwa there are enough virgins for me, acha tu niombe Mungu.
Mm. Lakini wacha na kugawia baraka. Kama mimi nimebarikiwa, lazima pia mimi nikugawia baraka bro.
Acha tuangalie Nairobi, tunaanzanga na the word honey.
Mm. Eh?
Zile mbaya mbaya yenye ukiona bibi yako ametee inakuuma vile iliniuma.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Honey jakosa. Who is God?
Ai.
How have you saved your guy? Hakujakosea ya ukweli.
Mine?
So this is not him probably. Who did you tell? Do not tell your kuzo anything that happened. Alafu nakuwekea kitu and I hope unijudge. I was so horny. Na hatuja fuck for long with your cousin. But hizo ni marriage issues, huwezi elewa.
Wait, tabu.
Jamaa akasema mimi si mtoto, I can't do such a thing. Alafu thanks for the hospitality, tukifunga I will come at sawa. Delete all those messages please.
Ah,
Sawa. Na ulize delete.
ah, babe.
Please call me. Then, hey Caleb, niko job but utapata keys kwa kiatu za brown nje ya mlango. In case I'm late kuna fish kwa fridge, upike ugali alafu utachukua Roy kwa mama Sami ati sawa. 15th August, don't tell your kuzo anything that happened. Ni nini hiyo? Alafu nakuwekea kitu and I hope unijaji. I was so horny na tuja fuck for long with your cousin. But hizo ni marriages issues. Sijaandika mbaya.
Hizi ni story gani manze na Caleb sasa?
Na ulizi delete.
Eh, bro.
No,
Hebu wacha nione. Nini message? Caleb, Caleb, sasa hizi ni story gani?
was kitu.
Eh? Hizi ni story gani?
Situlie.
Na hakuna kutulia. Caleb bro, eh? Caleb ni kuzo yangu. Mm?
Mm.
Ah, tuko fiti bro. Caleb ni bro yangu. Eh?
Mm.
Ni kazini yangu. Eh? Udem alianze kwa
Labda na vile umechachisha
Babe, naweza explain.
ah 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 ah.
na hata sijaenda mbali.
Sasa si umwambie nisikize basi.
Kusikize.
Baby,
You fuck.
Ah ah.
Did you?
Nifanye na Caleb.
hatukufuck. Nothing happened.
What did you do? Nothing.
Yeah.
Now why are you telling him not to judge you?
Nifanye na Caleb.
Sasa
You are home and you've not fucked for long.
si like tunaongea tu, like si ni cousin yake, so I'm just talking to him as
Unaongea kama nani?
Yaani nimekuwa
Are you that close? Ya kuongea vitu
like
yaani nimekuwa
personal?
babe, hata like babe, surely hata unajua surely like I can't cousin yako aje?
ah ah. Ah ah.
How can I fuck your cousin?
Yaani nimekuwa kwa safari, eh? Alafu wewe kitu tunafanya home na Caleb ni kukulana.
Mi najua hakuna kitu tumefanya.
Eh?
Hakuna kitu tumefanya.
Si ndio hii hapa amekuambia, bro, tebu angalia.
Sasa kwani uta
Bro, angalia.
No, no, no.
Eh? Ah ah.
Don't tell your kuzo.
babe, unaweza tulia sasa,
Hapana.
Mbona ulikuwa unamwambia
umtulize, si umwambie
Ah ah.
asimwambie?
atulie kwanza. Tebu relax.
Hakuna kitu mimi natulia.
Najua kuna ile, acha nikuulize, kuna ile sasa unaweza ongea kama wewe si uko na a close relative kama dem, unaweza mwambia maybe mi na dem yangu tumekosana, ama mi na dem yangu hajanipea for
Ah ah.
So huyo Caleb mko close?
long. Sasa yeah, we are that close. Like sasa kwani
Mbona Caleb, mbona hapa alikwambia delete those messages?
Kwanza ni yeye aliambia Caleb adelete.
Eh. Mbona alikwambia delete those messages?
sasa juu sasa si unaona vitu nilikuwa namwambia they are so irrelevant. Like babe, si unaweza nisikiza tu kwa dakika moja, hakuna kitu ili happen.
Ah ah. Mi siwezi kusikiza, siwezi kusikiza bro.
Sasa babe, surely like unaweza baby please.
Imagine Caleb, eh? Ni second year hapa KU.
Okay.
Mi ndio namsponsor namsponsor saa zingine.
Tebu unaweza relax
I cost a fare, mi ndio namtumia. Nimekuwa safari. Hebu je kwa kiatu yangu. Je kwa kiatu yangu bro.
sasa, lakini
Second year bado uko campus hata wewe?
Eh? Wewe uko campus?
hapana. Sasa mi no,
Ah, ah, uko campus babe. Uko campus?
Na unashare nini na mtu wa kampo? Nani
Eh?
ni relative wake.
mkubwa kati ya wewe na Caleb?
Caleb ni mtoto mdogo, Caleb ni mtoto wa 20 years.
Sasa where's the issue? Wait,
Eh?
Na huyu?
where's the issue, baby?
Huyu ni 30. Eh?
Sasa ni nini unafanya kampo?
Watoto wadogo wanafanya nini na watoto wadogo? Eh?
Umekuwa mama?
Sasa Caleb tena ni mtoto mdogo na ni brother yako. Tumetoka kusema sasa ni brother yako.
Mtoto mdogo anakaa hostel, eh? Anakaa hostel ama mtaenda mkae naye hostel? Eh?
Babe, acha kuoverreact.
Ah ah, si kuoverreact, hakuna kuoverreact.
Una overreact. Una overreact.
Hakuna kuoverreact. Mimi hakuna kitu niambia.
Please, tumuongeleshe tafadhali. Sasa juu unaona
Bro,
Nimwambie.
wewe ndio umeleta sasa hizi
bro,
Okay, nimwambie.
mambo.
bro, nataka kuuliza swali moja.
Wewe ndio just talk to him kindly.
Eh? Je, kwa kiatu yangu. Eh? Mi udem, hmm?
Lakini babe, si unisikize for once.
Eh? Mi niko na mtoi hadi na yeye. Si nimekuonyesha mtoi? Eh? Ndio huyu. Eh? Mtoi ako 3 years. Eh? Nimekaa na udem. Alafu all that unanicheat na my cousin.
Sawa. Hakuna nimecheat na nani?
My cousin.
Nimecheat wapi? Si umwambie sijacheat. Wewe unaona nimecheat wapi?
My cousin. Hapana.
Umo na text imesema ho nini, imesema sijui I love you, the way you fucked me.
Ah ah.
Huo mwana mali hapo.
Ah ah. Alikuwa honi kwa nini?
Please, si umuongeleshe.
Eh?
Sasa kwani kwa sasa si it's true.
Bro, nikuulize, eh? Swali tu moja rahisi. Mi nimekuwa safari. Nimekuwa huko kazi TZ. Nimekaa 5 days. Eh? 5 days. Mama Roy amekuwa akinicheat. Hii ni nini? Hii ni nini surely? Eh? Hebu ongea na udem.
Please, just talk to him kindly.
Mimi hata sitaki kuongea na yeye.
Talk to him.
What do I tell him?
Brother yako mdogo, nimekuwa pia nikimlipia school fees.
Mwambie sija
Eh? Hii ni aibu gani tena surely? Babe. Eh? Shika hata simu yako, hata umenikasirisha, shika, take your phone.
hapana, mi sichukui, lazima tuongee please.
Hatuwezi ongea. Hatuwezi ongea. Hatuwezi ongea, shika simu yako.
Mi nakwambia kuna kitu ime happen. So nisikize tu. Sasa ni nini unataka kujaribu ku create drama na kwanza tuko in the middle of the road?
Na hizo hapana.
Like what are you trying to portray? Watu walikuwa like hata huyo hakuwa tukimeet na wewe.
Bro, nataka kuuliza kitu moja.
Sasa unataka kuamini
In the recently, hatujakuwa tukisleep na udem hata kwa bed moja. Mimi nimekuwa nikilala sitting room. Eh?
Jua nini?
Amekuwa na issues mingi. Anytime naenda kuongea naye anakuwa na issues. Juzi amepata job. Hmm? Hiyo job umekuwa ukidropiwa na gari tofauti tofauti.
sasa hiyo na kama ni Lyft ama Uber, si I can pay for my own Uber. Like ni nini una surely?
Last time niletwa na TX. Eh?
Na sasa si mtu kwani sasa tuseme hata sahii nitembee pale.
TX, kuna TX Uber.
Acha nikwambie sahii nitembee pale.
Eh? Bro, nataka kuuliza swali moja. Eh?
Sahii nitembee pale.
Kuna TX Uber? Eh.
Lakini sasa nikuulize.
Amekuwa akiletwa pia na Mercedes.
Sasa kwani lift sasa hata sahii unaona ile gari hata sahii naweza enda niombe lift pale nimwambie hata kunanyesha atanibeba na kushakuwa na issue.
Hakuna.
Sasa there's nothing to overreact, like hakuna kitu ili happen.
Bro, nataka kuuliza tu swali lingine rahisi. Eh? Swali rahisi.
Okay babe, tunaweza enda kuongea. Can we
Hatuwezi ongea. Ah ah. This is too much. Mimi nimekuwa nikufanyia everything. Kila kitu nakupatia.
please let us just go and talk.
Eh?
Tafadhali, juu hata yeye hakuwa.
Ah ah.
Tafadhali, he doesn't know anything and this is not supposed to involve other people.
Kitu
It was between you and I. I don't get why hata tu hii ni barabara, tuko kwa barabara surely.
hizi ni nini? Hizi ni nini tena ulikuwa unaambia Caleb?
Nani hadi wana settling vitu zao?
Ah ah, Caleb, nini inaendelea between you and Caleb?
Hakuna kitu, hakuna.
Eh? Nimekuwa mkismash those 5 days, nimekuwa bro, nimekuwa TZ.
Kazi. Nimekuja tu. Mm? Alafu na anapata udem. Ati anaongea na Caleb. Na kazini yangu Caleb, eh? Kazini yangu Caleb, mimi nilimshow akama kae na wife yangu.
Please, please,
Cause wife aliniambia ako insecure kwa peke yake.
tunaweza acha. Na sasa si ndio sasa watu hujasikia story watu wanakuja kustabiwa kwa nyumba. Was it wrong for me to ask for security?
Sijasikia story kama hizo.
No, ndio umekuwa na stories mingi.
You guys are kidding. Please, like hata tuache hizo, twende tuongee tafadhali.
Hadi kwa nyumba tuelewani, hapana. Ah ah.
Ah, tuache kuova.
Me, I cannot talk to you. Kitu tutafanya we to go and pick your things and go. Caleb niachie.
Hakuna mali naenda go.
Caleb nitaongea na yeye. Hawezi kuwa ni kazini yangu tena nifanye hivi.
Sasa lakini okay, unaweza tulia kwanza. Najua unaongea ni kama hata ni kama ulimaliza kulipa mahari.
Ah ah, mi siwezi ongea.
Like hata you haven't married me, like so hata unafanya
Bro, pia kama ni wewe, your blood cousin akufanyia hivyo unaweza kafeel aje?
Vibaya sana.
Eh? Unaweza feel aje?
Vibaya.
Kwanza huyo Caleb nafaa kumpigia simu niongea na yeye kwa sababu hiyo ni kuharibu boma, nataka kuharibu boma yangu. Eh? Na at the same time tuko na mtoi wa 3 years.
please. Tafadhali.
Eh?
Tafadhali, can you go and talk?
Ah ah, Maroi, mimi usinishike, usinishike Maroi. Usinishike. Ah ah, usinishike, hapana.
Tafadhali, can you go and talk? Si umuongeleshe.
Mimi hatuongei na wewe. Shika simu yako.
Sasa ni nini?
Shika simu yako. Mimi siongei na wewe. Hmm? Me and you, we are done. Hmm?
Please, can you talk to him kindly? Just tell him like anisikize. Sasa mi nitafanya nini? Aki I can't afford to lose him.
Si uja accept kwanza, si umelala na the guy.
Like soon. Sasa surely I haven't, sijalala na yeye.
Amuongeleshe basi, hujalala na
Akina sasa surely babe, surely.
Ah, babe, mimi siongei na wewe. Bro, hadi umefanya vizuri sana kunionyesha hizo message. Yani for all, yani unaenda na Caleb. Si hata ungeenda na watu wengine.
Caleb, please.
Hmm? Na nilikuwa nakushuku sana. Hmm? Finally nimekuja kujua ukweli. Hmm? Sasa ufanye aje? Uende uchukue vitu zako kwa nyumba. Wewe na Caleb mwende, kama ni hostel mtaenda kukaa na yeye, mwende mkae na yeye.
Hakuna mahali naenda. There's no place I'm going.
Ah, mwende mkae na yeye.
Hakuna place mi naenda.
Mwende mkae na yeye. Pia Roy pia ukitaka kumkujia umkujie, lakini mi ujue me and you, we are done.
Hakuna mahali tunaenda tafadhali.
We are done. We are done.
Like hakuna place, hakuna kitu kama hiyo.
Ah, ah, we are done. Bro, umefanya kazi yako vizuri. Hmm? Wewe ujue uende ukae na Caleb wako huko.
Like surely, surely.
Ah, ah, mi hatuongei na wewe. We are done.
lakini kufanya sema tu kweli. Sasa sema kweli. Usifanye una holiness imekukosa. Perfect.